Upimaji ama jaribio katika mfumo wa elimu ni tendo la kujua ni kwa kiasi gani mwanafunzi amepata maarifa ama stadi zilizofundishwa kufuatana na mtaala na malengo ya elimu.
Huu mtihani ufunike usiufunue.
Wataalamu wa masuala ya upimaji wanapendekeza majaribio yote yalenge kupima uwezo halisi wa mwanafunzi mmoja mmoja badala ya kuwa na jaribio la jumla. Huu ndio utaratibu unaotumika kwenye utafiti wa kiufunza ama kiu ya kujifunza unaolenga kutambua uwezo halisi wa wanafunzi na hatimaye mwalimu hupata motisha kulingana na matokeo ya wanafunzi wake.
Kipindi tunaenda kuwapima wanafunzi, hatuendi na mtihani mmoja. Tunakuwa na seti 10 za mitihani ambayo inalingana viwango vya ugumu. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote tunayemtahini akiingia eneo la kutahiniwa, mtahini mwenyewe hajui mwanafunzi atatahiniwa kwenye mtihani gani kati ya ile 10 tulionayo.
Mkoa ni Tanga, alafu shule tunaitafuta hapa, shule ya msingi Bagamoyo.
Tunapima uelewa na ujifunzaji. Kwa hiyo swali linalopima kujumlisha sio lazima 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 2 kujumlisha 3, 3 kujumlisha 4, bado unapima kitu kile kile. Hauhitaji kuwa na bunduki na maaskari au kuwa na wasimamizi 4 5 kwenye chumba, kwa sababu mwanafunzi anayejaribu kuibia kinachofuata atapoteza na atapoteza bakshishi ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na wanafunzi na wazazi sasa wanakuwa ni walinzi wa mtihani.
Ni jaribio lililopata ithibati ya Baraza la Mitihani Tanzania.
Muda wa kufanya mtihani huu ni dakika 30. Huu mtihani wa kusoma na kuandika.
Kwa darasa la tatu, miongoni mwa stadi zinazopimwa ni pamoja na imla, kubadili maneno ama sentensi kutoka umoja kwa wingi, na pia uwezo wa mwanafunzi kutofautisha sauti.
Bakuli.
Kwa mfano z na z au tha na sa au ra na la, lakini tunatumia mbinu za kuchagua. Mbali na hapo pia tunampa mwanafunzi kahadithi kafupi, alafu baadaye hapo chini tunakuwa na maswali ya ufahamu yanayohusiana na ile hadithi. Tunapima mwanafunzi uwezo wake wa kusoma kwanza, alafu pili tunampima uwezo wake wa kufahamu kile alichokisoma.
Omari amenunua pikipiki mpya. Anaitumia kubeba abiria na vitu mbalimbali.
Hakuna magari yanayotumika kusafirisha mitihani kwa ajili ya kusahihisha, bali teknolojia, ambapo mitihani hupakiwa katika mfumo maalum wa kidigitali, kusahihishwa na kuchakata matokeo na hatimaye kumpa mwalimu motisha kulingana na ufaulu wa wanafunzi wake.
Makonko Makunja.
Darasa la kwanza na la pili hufanya jaribio la ana kwa ana.
Neema Joseph Tibwa.
Watahiniwa hupatikana kwa njia ya nasibu. Kwa kutumia daftari la mahudhurio, majina ya wanafunzi hupewa namba maalum na kisha namba hizo huingizwa katika application kwenye kishikwambi ama simu ya mkononi.
Mariamu Mbaraka Ngala.
Taarifa za mwanafunzi zitakapoingizwa katika application, application itapendekeza ni seti gani ya mtihani atakayopewa mwanafunzi husika.
Mtihani unaanza. Muda wa kuanza jaribio la kusoma na select time. Saa 5 dakika 14. Next.
Hapa ni shule ya msingi Bagamoyo wilayani Muheza mkoani Tanga. Mwanafunzi anaendelea na mtihani wa ana kwa ana huku mtahini akisahihisha pale pale, huku taarifa zote zikiingizwa moja kwa moja katika mfumo.
Na mimi naweza nikalogin nikaziona kama system administrator, na naona mwanafunzi jina lake ni wa darasa la ngapi, na naweza nikaangalia kati ya zile seti 10 za mtihani wetu ni seti ipi amepimwa, na naanza kuona amesahihishwa. Kama hapa naona katika jaribio la kusoma ambalo alianza kulifanya saa 6 na dakika 3 mchana. Swali la kwanza alitakiwa kusoma neno jino na amelisoma vizuri, amelipatia. Swali la pili alitakiwa kusoma neno kata, swali la tatu bakuli, na yote ameyapatia.
Hili ni jaribio la kisayansi linalolenga kuboresha kwa kasi uwezo halisi wa mwanafunzi kwenye stadi mbalimbali zitakazomsaidia kujifunza maarifa mengine. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.